Tunamtambua Isunda kwamba wale wachimbaji waliopo wanachimba katika eneo lake kwa sababu yeye ndio mmiliki wa leseni ya uchimbaji. Na kwa wengine ambao wanakuwa wanaingia kwenye maeneo ambayo sasa ni ya watu wenye leseni, panatakiwa pawe na mawasiliano, pawe na makubaliano, wakubaliane na mtu mwenye leseni kwamba sisi tunachimba sawa kwenye eneo lako, wewe ndo mwenye leseni, lakini kwa makubaliano yapi? Kwa hiyo wakishakubaliana wao wenyewe, nafikiri panakuwa hapana shida nyingine.
Mimi kwa jina naitwa Masumbuko Msalaba. Kwenye eneo letu tumeshamalizana na mwenye leseni, hatumdai, hatudai. Ina maana kikubwa eneo limeshakuwa la mwekezaji ambaye mwenzetu alikuwa Isunda, lakini ameshabadilisha mfumo wa uchimbaji.
Naitwa Matias Katemiswaki, mmiliki wa shamba. Ni kwamba ujio wao, kwanza mimi niseme kabisa kwamba baada ya kuonekana kwamba kuna mwekezaji anakuja kuwekeza hapa, mimi binafsi upande wa shamba mimi niliupokea ujio wao, niliupokea kwa mapenzi mema kabisa. Ninasema vile kwa sababu kwamba niliupokea ujio wao kwa sababu tumekuwa na changamoto za muda mrefu. Tulikuwa tunaendesha uchimbaji wetu kama kawaida, kama mnavyojua wachimbaji wadogo wadogo, lakini tumeendesha uchimbaji huo muda mrefu bila mafanikio. Baada ya kusema vile kwamba sasa wao wanahitaji uchimbaji wa kisasa, binafsi mimi nilikubaliana na.
Kwa majina naitwa Gehonde Mataso, meneja wa mgodi wa Isunda Gold Mine uliopo Busulwangili. Mgodi huu upo kisheria. Tumekuwa tukifanya kazi za uchimbaji kwa kushirikiana na wachimbaji wadogo. Lakini mgodi huu umekuwa na changamoto nyingi ambazo zinasababishwa na mzee mwenye shamba anayeitwa Joseph Kalemela. Mzee huyu amekuwa na changamoto akihamasisha maandamano ya mara kwa mara, vurugu, utoroshaji kila wakati. Na tumekuwa tukimchukulia hatua na kuendelea na shughuli zetu. Lakini sasa mgodi huu uko kwenye hatua ya valuation. Wachimbaji hawa wadogo tunahitaji kuwafanyia tathmini ili kila mmoja apate stahiki yake kwa mujibu wa sheria. Sasa kwenye zoezi hili tumekutana na changamoto nyingi ambazo namna ya kuzitatua mpaka tumeomba msaada, labda vyombo vya habari vitusaidie ili watu waelewe taratibu za kiuchimbaji zilivyo. Sisi hapa ni wamiliki wa leseni PML 0 25 3 mwisho Kahama. Kwa mujibu wa sheria tunafanya shughuli zetu kwa kufata taratibu zote tulizoelekezwa na ofisi ya RMO Kahama. Sasa tulivyofika kwenye zoezi la tathmini, kuna baadhi ya wachimbaji ambao sheria wanaitafasiri wanavyojua. Lakini sisi kama Isunda tumefuata taratibu zote za uthaminishaji, kila mtu apate haki yake. Sasa kwenye haki ndio kila mtu anajua tafasiri yake, lakini kisheria kila mtu tunahitaji apate haki yake kwa mujibu wa sheria. Tunafanya hivi kwa sababu tunaendesha mgodi huu kwa hasara. Kwa hiyo tunahitaji kutoka kwenye hatua ya kwanza ya uchimbaji kwenda kwenye hatua ya pili ili serikali ipate mapato na sisi tuangalie stahiki zetu. Changamoto kubwa tunayokutana nayo katika mgodi huu ni vurugu za mara kwa mara zinazosababishwa na mmiliki wa shamba na baadhi ya wachimbaji wawili au watatu ambao tumekaa nao kikao tarehe 2 tukiwa chini kwa maelekezo ya RMO. Tulitakiwa tukae nao tarehe 2 mwezi wa 4 ili kuelewa changamoto zinazowakabili. Tulivyokaa kikao tarehe 2, walibainisha changamoto mbili tu zinazowakabili ili zitatuliwe na ofisi ya Isunda. Changamoto ya kwanza ilikuwa kabla hawajafanyiwa utathmini, kuna uzalishaji ambao wametumia vilipuzi kuzalisha uzalishaji wa mawe chini.
Hivyo hawa wanahitaji wamalize uzalishaji wao chini ndio wafanyiwe tathmini. Jambo la pili, walitaka kujua kwa nini wanafanyiwa tathmini bila wao kuwepo. Kwa hiyo ofisi ya Isunda kushirikiana na uongozi wa RMO tulikubaliana nao kwamba waliomba mwezi mmoja wa kufanya kazi. Hata ukifika saizi madualani wanaendelea na shughuli za uchimbaji. Kwa hiyo shughuli hizo wanaendelea hadi tarehe 30 mwezi wa 4, ambapo tutakutana kwa ajili ya kufanya tathmini ya kile walichosema ni uzalishaji wao watoe chini. Na tulikubaliana kwamba baada ya uzalishaji huo wafanyiwe tathmini kwa mujibu wa sheria wakiwepo. Hivyo tunategemea tarehe 30 wamalize uzalishaji wao na wafanyiwe tathmini chini ya sheria.
Uongozi wa Kahama wa wilaya, naomba niwape onyo na baadaye tutakuja kuwachukulia hatua ukiendelea na utaratibu huu. Aliyejibu kwenye simu ya kwamba nendeni mkaulize bunge, nendeni mkaulize wizara, ni dharau iliyopitiliza kuwajibu watu wenye matatizo kwa kujaribu kuhamisha mzigo kutoka kwenu ninyi wenye kikundi kuipelekea serikali, kana kwamba ionekane serikali ndio inayopeleka wawekezaji ndani ya leseni za watu. Nimesikiliza Hamza, wewe ni kiongozi wa mkoa, kamwambie kiongozi mwenzako kauli aliyoitoa si sawa sawa. Kama alikuwa hana majibu angekaa kimya. Leo unatengeneza mazingira ionekane kwamba ninyi Isunda mmeiweka wizara hii mfukoni au serikali mfukoni. Ni majibu ya aina gani unaweza kuwaambia watu kwamba kaulizeni bunge, kaulizeni wizara? Mimi niliwahi kumleta mwekezaji kwenye leseni yenu. Sasa kwa nini kiongozi ambaye anapaswa kutoa ufafanuzi yeye analeta taharuki? Naomba tulifanye kama onyo kwenu kwa uongozi. Hamwezi mkawa sehemu ya kuleta taharuki katika sekta ya madini, na mimi siwezi kuvumilia. Yale majibu yalijaa dharau na kiburi cha hali ya juu, kuonyesha kwamba kana kwamba hii serikali iko mfukoni kwa mtu. Mimi sipo mfukoni kwa mtu, serikali haipo mfukoni kwa mtu. Hakuna mtu anaweza kutupangia cha kufanya kwenye sekta ya madini. Ninyi mmeingia wenyewe mkataba. Mimi nilikuwa wakati mnampata huyo Mchina. Sasa kwa nini wizara inaingizwa kwenye jambo ambalo halituhusu sisi? Ili kuwaaminisha hawa watu wote kwamba bwana sio sisi, serikali ndio wamemleta. Serikali haijawahi kumpeleka mwekezaji yoyote kwenye leseni ya mtu. Kaa tu. Naomba lieleweke vizuri hili. Na huo ndio msimamo wangu.